Thank you, Jesus. Baba, katika jina la Yesu, fungua kinywa chako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, mwambie Bwana neno linaposhuka, Bwana unaposhuka, lile neno Bwana lipate nafasi katika moyo wangu. Baba, hilo neno lipate nafasi katika moyo wangu. Yule ambaye anahitaji kufunguliwa, yule ambaye anahitaji kupokea, apokee kwa sababu ya mapenzi ya Bwana. Anasema ya kwamba katika 1 John 5 verse 14 anasema ya kwamba tutakapomuomba kwa ajili ya mapenzi yake atatusikia. Naomba Bwana ukapate kusikia siku ya leo. Bwana, ninapoachilia neno hii kwa ajili ya mapenzi yako, Baba ukapate kusikia, ili watu hawa wapate kulipokea kwa njia ya neema, wapate kulipokea kwa njia ya nguvu na ya juu, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Naenda kinyume na kila madhabahu, roho zote za confusion ninakamata sasa katika jina la Yesu. Agent ambaye amewekwa kwenye ibada ili kukamata upenyo wa neno, natangaza sasa hana upako, hana neema tena, hana nguvu wala uwezo. Mchawi yoyote wala mganga ambaye ametumwa kufanya investigation ni nini inaendelea katika ibada, ninamhamisha sasa katika jina la Yesu. Naomba Bwana mapenzi yako itimie kuanzia sasa. Mapenzi ya Bwana itimie katika ibada hii. Zote zikuwa ni kwa nguvu zako. Kuna moyo unakuhitaji, kuna moyo umesema ya kwamba nakuja Bwana nikutane nawe. Ninakemea kile kizuizi kitakachomzuilia kutana nawe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. In the mighty name of Jesus. The power of darkness, I command you in the mighty name of Jesus. I break out all altars kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Fungua kinywa chako ili ufungue anga yako sasa. Jifungulie anga sasa. Jifungulie anga yako sasa, ili kizuizi chochote ambacho kimekaa katika anga yako kipate kuvunjika kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Chochote ambacho kimezuilia upenyo ndani yako, chochote ambacho kilikamata kibali chako na ndio pasa upate kibali, mwambie Bwana sasa ninahamisha kila nguvu, nahamisha kila utawala katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Baba, ninakualika sasa, tumana, tumana, tuma malaika wa neno lako, tumana sasa Baba, tumana sasa. Ninakualika tumane Bwana, tumana mfalme wa ajabu, tumana sasa Elishadai, maana siwezi pasipo wewe. Nahitaji nguvu zako zitawale mahali hapa, nahitaji neema itawale mahali hapa, nahitaji upako utembee katika ibada hii. Baba, upako wako utembee wakati huu wa neno lako. Baba, upako wako utembee, upako wa kihekima utembee katika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tupige makofi tukisema amen. Unaweza kuketi, unaweza kuketi. Unaweza kuketi. Hebu geukia mwenzako aliye karibu naye, msalimie, mwambie karibu wakati wa neno la Bwana. Mwambie jiandae ili kupokea. Maana Bwana ameandaa chakula ili upate kukipokea. Na ndiposa nikavunja ataki yoyote Ambayo itakuja kukuzuilia kulisikia neno la Bwana. Maana kuna attack inaweza kuja, roho ya confusion ikuzuilie kulisikia neno la Mungu. Na hiyo ndio mapenzi ya ufalme wa giza. Mapenzi yao ni kwamba wewe usifaidike. Mapenzi yao ni kwamba usinufaike. Na wanajinufaisha wao wenyewe. Na ndiposa nikatangulia kwamba naalika nguvu za Bwana zitawale ili kila confusion isikuzuilie kupokea. Haleluya. Ambia mwenzako hautazuiliwa kupokea. Hakuna nguvu itakuzuilia kupokea neno la Bwana, maana tumekwisha teka. Haleluya. Nilikuwa naambia watu siku ya ushirika. Kuna dada aliongoza ibada Sunday vizuri. Sijui ni yule dada. Kukawa kuna dada anaitwa Sima, alitaka kusimama, ikawa muda umeenda. Lakini kusudi la Roho Mtakatifu lilitimia. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu alikuwa anasema ya kwamba na mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Na Roho Mtakatifu hakutaka kuzuiliwa. Mapenzi ya Roho Mtakatifu litimia, maana Yesu alitaka lile neno lifike masikioni pa watu. Haleluya. Kwa sababu siku hizi watu wanafanya machukizo mbele za Bwana. Wakati mwanamke anapovaa nguo ya mwanaume, Biblia, unaposoma Biblia, maandiko inasema ya kwamba unaleta machukizo mbele za Bwana. Haleluya. Maana wakati amevaa trouser, anajikaza. Bwana Yesu apewe sifa. Viungo vyake anaviweka wazi ili kutamanika. Na hiyo ndiyo inamchukiza Bwana. Hata Mungu akishuka katika ibada, anaona kwamba kuna machukizo. Halo. Bwana apewe sifa. Geukia mwanadada aliyo nayo, muangalie amevaa namna gani. Ili tujue kama tunamchukiza Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Siku nyingine nitakuja kukufunza Biblia inasema nini kuhusu machines, kuhusu hizi nini perfume. Maana kuna perfume, Biblia inasema kuna maraya katika Biblia alikuwa anatumia zile perfume. Unaweza kuwa kuna mambo unajifungia nazo we mwenyewe, lakini siku ambapo Bwana atanipa ufunuo nitakufundisha kuhusu hilo. Unakuta watu wanaweka chini, lakini zile chini zinatumika katika madhabahu. Na ndiposa unashangaa kwa nini unateseka, ulijiingiza kwa maagano zenye hujui. Haleluya. Nataka niingie kwa neno. Nataka kuingia kwa neno. Kama una kalamu, na ni vizuri kuja na kitabu katika ibada. Maandiko mzungu anasema ya kwamba if you mark the Bible, the Bible will mark you. Wakati umenakili katika kitabu na inanakilika katika moyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Today I want to teach about position. What is your position in the house of God? Nafasi yako ni gani katika nyumba ya Bwana? Maana unakuja katika ibada lakini haujui nafasi yako ni gani katika nyumba ya Mungu. Na ndiposa huku tunapitaga kunakuwa na kukwazana mingi, maana hujui nafasi yako. Point number 1. Ndiposa unakuta hata katika nyumba ya Mungu watu wanaingililia hadi position ya pastor wao. Unapiga mchungaji wako juu, hujui position yako ni gani. Na hii ndio saa hii unaona mpaka watumishi wanakaa katika hali ngumu. Maana unakuta watu wamekwisha inukia mtumishi wao. Watu wamekwisha inukia mchungaji wao ambaye anawalisha neno la Bwana. Ni kwa sababu haujui nafasi yako. Ndiposa unakuta hata kanisa linavunjika. Kwa nini kanisa livunjike? Ni kwa sababu kuna nafsi ilitaka kujiinua, maana inaona kwamba inafinyiliwa. Ni kwa sababu haujui position yako. Ambia mwenzako, unajua position yako katika nyumba ya Mungu ni gani? Yeah? Ama unataka kuimba na hujui kuimba? Yeah? Haleluya. Napendezwa na Patele. Ile Sunday nilikuja hapa nikamwambia Patele, unaweza kunipa ruhusa niombe nialike uwepo kabla praise and worship wakuje. Niliheshimu nafasi yao. Maana siwezi ingililia nafasi yao. Nikakuja kwa heshima nikamuuliza, naweza chukua nafasi? Na akaniruhusu. Maana niliheshimu position yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Nawe jua position yako ni gani. Haleluya. Ambia mwenzako jua position yako ni gani. Yeah, usikuja hapa kung'ang'ana, labda unataka kuwa mwanakwaya lakini bado hiyo si yako. Kuna nafasi yako. Haleluya. Labda unang'ang'ana kuwa mhubiri lakini wewe si mhubiri. Unataka kuwa mwinjilisti lakini wewe si mwinjilisti. Haleluya. Unataka kufundisha na kumbe huwezi fundisha. Wacha kung'ang'ana na position za watu. Mwambie Bwana, nipe my position. Haleluya. Ili usipate kukwazika katika nyumba ya Mungu. Nilipokuwa nikipitia habari ya I think ni Paulo. Paulo alikuwa anazungumza kuhusu kanisa, I think ni kanisa la Wakorintho, walikuwa wanataka kumpiga. Na ndiposa Paulo akawa anasema ya kwamba na mtumishi hafai kuwa mgomvi. Kwa sababu gani hatufai kuwa ngomvi? Wale watu wanatupiga tunafaa kuombea wabadilike, si kuombea mabaya. Unakuta sasa hivi tunajaza watu kuzimu kwa sababu hatujui namna kuelekeza. Unaombea mtu vibaya, unakuta maana sisi watumishi tuna maneno ambayo Bwana husikia sana. Na ukiombea mtu angamie, umempeleka kuzimu. Baadaye turekebishe. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 2, vita haviishi katika nyumba ya Mungu ni kutokujua nafasi yako. Unakwazika. Mimi nakwazika sana siku hizi. Ni kwa nini unakwazika? Maana unakimbilia mambo si yako. Haleluya. Kuna vile unataka uwe lakini kiwango hakijafika. Kuna siku mchungaji hapa, kuna my first day kuja, sijui ni siku ya pili nilipokuwa katika ibada, nikasikia kwamba kuna ndugu mmoja alienda mkutano akasema ya kwamba yeye ni assistant pastor, maana hakujua position yake katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Unafaa kufundishwa ili ujue position yako. Na unapoona mtu akitoa zile maneno ni kwa sababu hajui position yake ni gani. Hawezi mlaumu kwa sababu hajajua nafasi yake. Haleluya. Kama wewe ni mwalimu wa Sunday school, kaa katika uwepo wa Sunday school. Kama wewe ni praise and worship, kaa katika uwepo wako. Kama wewe ni mwinjilisti, kaa katika uwepo wako. Kama wewe ni nabii, kaa katika uwepo wako. Ukijua nafasi yako, hautanungunika, hautaona kuwa unaonewa. Kuna watu hapa wanaosema wanaona kama wanaonewa sana. Si ndio? Ukitembea, nimetembea madhabahu mingi, unakuta mtu anaona kama anaonewa. Si kuonewa, ni kwa sababu anataka kujivika nafasi ambayo si yake. Anataka kujivaa nafasi ambayo hawezi. Napendezewa sana na Patele venye naibaga hapa. Kuna mwingine labda anaona naiba vizuri akajaribu lakini akashindwa, maana hiyo position si yake. Lakini pia kunaweza kuwa kuna mtu ako hapa anaombaga Mungu ampatie kipawa cha kuimba. Atakapotilia bidii anaweza kupokea. Haleluya. Lakini inalingana unaomba kwa faida gani? Maana ukiomba kwa sababu ya mapenzi yako Bwana hatatenda. Ambia mwenzako Bwana hawezi tenda. Yeah, Mungu hawezi tenda. Yeah. Kama wewe ni mwimbaji, kaa katika position yako. Acha kung'ang'ana na wale wanajua kuhubiri, mnapizana hapa. Hapa kuna wainjilisti wangapi katika hii nyumba? Hapo niona wainjilisti wote katika hii nyumba. Wainjilisti ni watatu. Mpaka position yako uelewe. Wainjilisti ni wangapi? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nafasi ya wainjilisti ni kupiga injili ya Bwana. Saa hii hatufai kuwa tumeketi, tunafaa kupenya huko tunalete. Unapoleta unapatia mchungaji naye anafundisha. Haleluya. Maana kama hujui na position yako utaona utakuwa unakwazika. Kuna kazi kule nje mingi, na ni mwinjilisti anafaa kupeleka habari njema kwa mataifa wapate kulijua neno la Mungu. Lakini usiposimama katika nafasi yako, nani atafikisha ule ujumbe? Hakuna. Napendezwa sana na Bwana. Mungu akamwambia Adamu, ninaona nimeshakuumba, lakini sijakupatia mtu wa kufanana nao. Akamwambia Adamu, Nitakufanyia mtu wa kufanana naye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia nitakufanyia msaidizi ambaye atakusaidia kazi zako. Hakumwambia msaidizi wa kunipikia, hakusema msaidizi wa kufua, hakusema msaidizi wa kazi zingine, lakini alisema nitakufanyia msaidizi kwa sababu ya kazi ya Mungu. Haleluya. Haukupewa msaidizi wa slave kwako. Una treat mtu kama slave. Ulipewa msaidizi msaidiane katika kazi ya Mungu. Kuna watu wanasema Mungu nipe anayefanana nami. Kama hujasoma pewa yule ambaye hajasoma, hapana. Kuna watu wanaomba Mungu, naomba unisaidie mke ambaye tutafanana naye, yule ambaye tunaendanisha. Haleluya. Haufai kusema hivyo. Maandiko ilikuwa inasema msaidizi katika nyumba ya Mungu. Kama ni huduma, tuende katika huduma. Kama tumeitwa utumishi, tuende katika utumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa siku nyingine nikahubiri kuhusu hasira. Mtumishi yeyote ana hasira mbele za Mungu, anafanya machukizo kwa Mungu. Huwezi tumikia Mungu na hasira. No. Ugeukia mwenzako. Anakaa namna gani? Ukiona anakukasirikia mwambie usikuwe na hasira. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukiwa na hasira haufanye nini? Hautamuona Mungu. Amen. Na ndiposa Mungu katika Mwanzo 2 verse 18 Mungu akasema ya kwamba nitakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe. Maana Mungu aliona Adamu vile anavyokaa amepewa kila kitu. Na vile vitu ambavyo ako navyo, Mungu akaona huyu mtu bado hajasaidika. Anafaa kutafutiwa msaidizi ambaye watafanya kazi naye. Haleluya. Kama vile unavyo madhabahu inavyopendeza. Bwana akampa Reverend wetu msaidizi wa kufanya kazi naye. Hakuna kung'ang'ana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Nipungie mkono wako namna hii. Haleluya. Acha nikuchekeze. Najua unauliza kwani pastor hakujai na mtu wake? Si ndio unajiulizaga? Kwani pastor ameacha mtu wake wapi? Kila mara anakuja ushirika mwenyewe. Ibadani namuona mwenyewe. Haleluya. Mwambie mke wa pastor ako invisible, haonekani. Haonekani. Haleluya. Hawezi muona hivi hivi. Hapana. Mwambie iko invisible. Haleluya. Haonekani. Na kitu invisible hakionekani. Amen. Kitu invisible hakifanyi nini? Hakionekani. Amen. Hata ukimwomba Mungu unamwambia Bwana akufanye invisible kwa maadui zako. Haleluya. Maana maadui wako wasipate kufanya nini? Kukuona. Maana wakikisha kuona watakusabaratisha. Napendezwa sana kuna dada yule amepokea Yesu. Na katika ibada ya siku ya kumezaliwa mwana, na Biblia inasema ya kwamba na Yesu alipozaliwa mamajusi wakaona nyota yake. Na ulipopokea Yesu Kristo, shetani wanaona nyota yako, wanaanza kusoma nyota yako, wanasoma nyota yako ni ya namna gani, wanakimbizana nawe ili kupigana na wewe ili ukue ufalme wao. Na mamajusi ni akina nani? Ni wachawi, waganga. My friend, wanasoma nyota yako. Kama ulikuwa msomi au usomi tena, imekwisha somo. Kama ulikuwa uweke kazi nzuri, haupati kibali maana umekwisha somo. Kuna watu hapa unakuta hata vibali vyao viliibiwa. Unaposimama mahali upati kibali. Haupati kibali hata unaponena, kwa sababu kibali chako kilikamatwa katika anga. Haleluya. Siku moja, maana Mungu ana mapenzi mingi, mapenzi ya Mungu ni makubwa. Siku nyingine nitakapopewa nafasi nitakuja kufungulisha kibali kilichoibiwa. Nikuelekeze uone kibali kinaibwa namna gani. Ni jinsi gani kibali chako kinaweza kuibwa na adui. Unabaki tu kuhangaishwa, unabadilishiwa kama yule mwanamke.
Akamzaa mtoto, mtoto mwingine akafa, lakini katikati ya usiku wa manane akabadilishiwa. Usiku wa manane kuna mambo inafanyikaga na ukilala hauwezi elewa. Unakuta kama ni biashara ulihamishiwa, kama ni mtoto ukabadilishiwa, ukapewa mtoto ambaye akusikii, akutii, inabadilishwa katika anga. Lakini tumepewa mamlaka, Bwana Yesu apewe sifa, ya kuvunja na kubomoa na kuharibu. Amen. Amen. Yeah. Ambia mwenzako kama kuna kitu inakusumbua inavunjika. Itakuachia. Aha. Kisha akawaambie mzae na mjaze dunia. Amen. Nashukuru sana bishop wetu. Amekwisha zaa upande huu. Amezaa Sopa, amezaa Bilon, amezaa Loitoktok, amezaa Ilasit, na bado tutazaa mpaka Ndarara, tutazaa mpaka Rombo, tutazaa Seneti, tutaingia mpaka Siba Cement. Bwana Yesu apewe sifa. Maana akasema na mzaane mjaze dunia. Lakini usiposimama katika position yako, ni nani atakayepeleka ile habari? Ni nani atakayetumwa? Tunafaa kuhubiri Injili. Wainjilisti wakileta watu huko nje wakija, tunaelekeza katika njia za Mungu. Wanalelewa, wanakuwa watumishi. Wakiwa watumishi, ukiona wametosha kuwa watumishi unawalilizi. Ukisha walilizi, unaona uzao unapanuka. Uzao ukipanuka, na ukizaa uzao ukipanuka ndipo naye adui anakujaga. Haleluya. Adui anapoona baraka zimeshuka, naye anainuka. Lakini naomba akiinuka akute watu waliojiandaa. Haleluya. Watu wako tayari katika vita. Nisomewe katika Mathayo 25 verse 14. Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu. Nahitaji mtu anisomee. Tafadhali mtu apeleke mic. Mtu anisomee Mathayo 25 verse 14. Nani anasoma? Unisomee katika aya. Ukipata koma unatulia.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Amen. Amen. Ati ni kwa mfano wa nani?
Mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Mfano wa mtu atakaye kusafiri. Umesoma verse 14. Haya mama, naye nisomee verse 15. Twende, kila mtu atasoma. Soma verse 15.
Akampa mmoja talanta 5,
Akampa mmoja talanta 5.
na mmoja talanta 2,
Oh my God. Na mwingine akapewa 2.
na mmoja talanta 1.
Na mwingine akapewa 1.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Kila mtu kwa kadri wa uwezo wake.
Akasafiri.
Akasafiri. Achia hapo. Biblia inasema ya kwamba hawa wanawali wakapewa, mmoja alipewa talanta 5 na mwingine akapewa 2 na mwingine akapewa 1. Lakini maandiko inasema ya kwamba huyu aliyepewa 5 yeye alizalisha, hakukaa, alifanyisha kazi zikazaa zikawa 10. Huyu naye aliyepewa 2, maandiko inasema ya kwamba akafanyisha kazi akazizalisha zikawa ngapi? 4. Endelea. Lakini huyu mmoja kuna venye alifanya.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda
akafanya biashara nazo,
akafanya biashara nazo,
akachuma faida talanta nyingi nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake.
Oh my God. Kama kuna mtu katika ibada hii amepewa huduma anaikanyangia asifanyishe kazi, Utaona. Hebu endelea.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao.
Akafanya hesabu na wale watu.
Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida.
Yes. Tazama Bwana, ulinipa 5 na sasa nimezalisha zimekuwa zingine 5, zikawa 10.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Yes. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, lakini nitakuweka juu zaidi.
Ingia katika furaha ya bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida.
Yes. Yes.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Yes. Yes, waliofanyisha kazi zao, maandiko inasema akawa akisema kwamba nitakufanya kuwa na mingi zaidi, akakuweka katika raha yake. Lakini wacha tusikie huyu mmoja.
Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
Yes. Yes.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Oh my God.
Tazama unayo iliyo yako.
Akaichukua talanta yake akaficha katika ardhi. Yes.
Bwana wake akajibu, akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya.
Yes.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ati sasa mnyang'anyeni huyo, mpatie yule aliyefanyisha kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa nikawa nafundisha about position. Uko katika position yako ijui, na kwa sababu hujui position yako, uking'ang'ana ya watu, ile yako inanyang'anywa, inapewa mtu ambaye yuko tayari kupokea. Hebu geukia mwenzako, mwambie tangu ukuje hii kanisa umezalisha wangapi? Umezaa wangapi? Ni nani aliyeleta mtu mmoja akapokea wokovu akamleta katika hii madhabahu? Hiyo ndio kuzaa. Ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jiangalie hii roho yote. Mtu akuje na mmoja mmoja mmoja, mmekwisha zaa. Haleluya. Lakini ukikaa usipofanyisha talanta yako kazi, inanyang'anywa, inapewa mwingine. Amen. Tungekuwa sasa tunahangaisha hii Kimana. Mpaka mapepo na wachawi wako katika Kimana wanashangaa, watu kwani kusudi lao ni gani? Mnapiga injili watu wakombolewe, watu wafunguliwe, wanaoendea miungu, wanaoenda katika ukahaba ili wale wanafundishwa neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna mtu haendi kazi, anategemea mifuko ya watu ili kula. Na mtu huyo ni kwamba hajui, hajakombolewa, anahitaji kuletea ujumbe apate kufunguliwa. Si makosa yake. Ukiwa mtumwa hawezi toa dhabihu kwa Bwana. Na ndiposa Mungu akamwambia wana Israeli, akamwambia Farao, naomba uniachilie watu wangu wakanitolea dhabihu jangwani. Maana kuna dhabihu huwezi toa ukiwa mikononi mwa adui. Kuna dhabihu huwezi toa, my friend. Ni kwa nini wangetolea dhabihu zao Misri? Maana hawezi kuwa huru wakati adui anatawala. Mpaka adui atoke ili upate kutoa dhabihu iliyo hai kwa Mungu. Tusome Warumi 12 verse 4. Warumi 12 verse 4. Hapo ndio kuna dhimu sasa ya nikienda kumaliza. Hapo ndio kuna dhimu sasa ya mwisho kabisa. Kwa mtu ambaye hafanyi kazi katika nyumba ya Bwana, wewe unakaa hapo unang'ang'ana tu nafasi za watu.
Kazi yako ni kupiga wengine tu, lakini haujui position yako ni gani. Unaweza kuwa hapa unakuja unang'ang'ana na Rogers ama na Michael, unang'ang'ana kupiga kinanda, lakini si position yako, labda hata hujui. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda sana anapoguza, anaguza vizuri, ni karama yake. Haleluya. Na kwa nini ukwaze mtu katika nafasi yake? Yes, unamkosesha amani katika kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Hii nyumba ina viongozi, ina wazee. Kwa nini tufanye mambo pasipo kutii kiongozi? Kuna mtu, kila nyumba mtu ana nafasi yake. Kuna position yako. Chairman wa vijana ana position yake katika kuongoza vijana. Chairlady wa wazee ana chairlady wa mama ana position yake. Hivyo hivyo chairman wa wazee ana position yake. Kwa nini watu wanaingilia position za watu? Tunakwazana tu. Nakuta yule mtu sana aabudu kwa akiwa free. Kwa sababu gani? Ananyesha amani na watu. Kuna mtu mwingine atapiga mwimbaji na akipewa imba hawezi. Haleluya. Sasa unaweza piga mama maana anajua kuhubiri labda na ukaua na wewe hujui. Wewe umekuwa muuaji. Haleluya. Wewe unaua na wao unufaiki. Yule alikuwa na ile nafasi ukamnyang'anya, lakini wewe hauna. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu nataka nikulete sasa upate kuelewa. Uache kukwazika hata pahali popote mtu hapo usikwazikage. Ukishajua nafasi yako hautakwaza na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu pia wakinyang'anywa uongozi wa nini, unakutaga ule mtu kuna vile ana feel. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu imani yake aliweka kwa uongozi. Lakini yule atakayeweka imani yake katika kumtumainia Yesu, kile kitu kimewekwa na Yesu ndani yako, hakuna anayeweza kutoa. Ambia mwenzako, hakuna anaweza kutoa kile Mungu alichoweka ndani yako, hata wakuje namna gani hawatakitoa. Haleluya. Hata adui akuje namna gani hawezi kukuvua, maana ile ni ya Mungu mwenyewe. Lakini yule ambaye anategemea katika akiwekwa kuwa kiongozi, ile uongozi, kisha hata hiyo kanisa anaona hata hiyo kanisa haikai tena, maana imani yake iliweka katika kuongoza. Lakini wale ambao wameitwa na Yesu, huduma zao ziko ndani, hakuna mtu anaweza kukupokonya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu anaweza kukupokonya kile ambacho uko nacho, hata wakuje namna gani hawezi kuvuliwa. Amen. Ambia wenzako hawezi nyang'anywa kile uko nacho. Kama wewe ni mwimbaji hutanyang'anywa. Lakini usimame katika za ukiomba. Tulikuwa tunasoma Warumi 12 verse 4 hadi 9.
Kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo
Pole pole tu, pole pole tu. Ama simama, acha nisaidiwe na mtu, tutaenda pole pole.
Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi.
Katika vile mwili mmoja kuna viungo vingi. Unaona sasa hii kanisa tuko viungo vingi. Hizi vyote ni viungo.
Wala viungo vyote havitendi kazi moja.
Wala viungo havitendi kazi moja.
Hivyo hivyo na
Acha tu nitakwambia uende. Wala viungo havitendi kazi moja. Kama ni mwimbaji na mwingine ni mhubiri, mwingine ni nabii, mwingine ni muombaji, ni intercessor. Tunafanya kazi tofauti. Hatufanyi kazi zote pamoja. Hatuwezi fanana wote. Tungekuwa walimu tutafundisha kina nani? Tungekuwa wahubiri tunahubiri akina nani? Mungekuwa waimbaji wote ungeimbia kina nani? Haleluya. Ungekuwa muombaji, tuombaji wote unaombea kina nani? Na ndiposa Biblia inasema katika huu mwili una viungo vingi na wala kiungo hakitendi kazi moja zote. Hakuna vile tunaweza huu mwili tunaweza kufanya, yani tunaweza tenda kwa pamoja wote. Hapana.
Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo.
Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili moja katika Kristo. Ambia mwenzako tu mwili moja katika Kristo. Na kiungo kimoja kikiungua, Wala kikiumia mwili wote unakuwa mgonjwa. Haleluya. Ukichomwa katika huu mkono, hii ina affect mpaka mwili wote unahisi uchungu. Haleluya. Kama kuna ungua kiungo katika ibada, mwili wote unakuwa na kasoro, hakuna amani. Hakuna amani. Kwa nini hakuna amani? Kwa sababu kuna kiungo kimeumia. Kuna kiungo kimeumia mahali, kina affect mwili wote. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nikiweka hii mkono kwenye moto, kuna kitu katika mwili kitaniambia, wewe si ondoe mkono unaungua. Kuna communication iko katika mwili inakueleza kwamba unaungua. Toka, wacha kufanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa napitia about the broken altars. Kuna madhabahu siku hizi zimekufa, yani hazina Roho Mtakatifu. Wengi wanatumika katika mwili. Na hizo madhabahu zimebaki kuwa show off. Watu wanahudumu like acting. Unaweza kuimba like kuna act. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba waimbaji wa hii madhabahu tusikuwe tunaimba like acting. Hapana, tuko hapa ku act. No, tuko hapa kufanya mapenzi ya Mungu. Wala hatuko hapa kujionyesha kwamba najua zaidi kuliko mwingine. Hapana. Usijione kuwa kifaa unafaa kuliko mwingine, no. Jione kuwa bora na pia kwa mwenzako. Maana siku hizi kanisa mingi nimechunguza na angalia, wengi wamebaki kuwa wana act. Wanaimba tu like act, si Mungu apewe utukufu. Haleluya. Na ndiposa unaona watu wanapofanya hivyo inakuwa ni broken altars. Ni madhabahu ina Mungu ndani yake. Watu wamebaki kuhubiri katika mwili, maana huwezi nyang'anywa kile ambacho kiko ndani yako. Watu wanahudumu katika mwili, wanaacha mapenzi baadaye mapenzi ya Mungu itimie, unafanya mapenzi yako. Kuna mtu anakuja hapa aombe ili mwingine asifanikiwe. Ati labda alikukwaza na muombea Mungu, naomba apatwe na mabaya. No. Muombee mazuri, muombee abadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna mtu unaona anakusumbua katika kiungo, kile kiungo kiombee, kiponywe, kibadilike. Haleluya. Nikichomeka hapa nitaenda nitibiwe na daktari. Na sisi tulio mwili mmoja, kiungo kikiumia tukifuatilie, tukiponye. Amen. Aha.
Na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Na kiungo kila mmoja kwa mwenzako. Ambia mwenzako wewe ni kiungo kwa mwenzako. Kwa nini uende ukimnena vibaya? Kwa nini uende ukimsengenya, ukimwongelea mabaya na ni kiungo mwenzako? Si ndivyo mnafanyaga? Sasa hivi unatoka hapa unaongea tu kuhusu mtu fulani na ni kiungo mwenzako. Unajiwekea ukuta. Unaweka kizuizi katika anga yako. Unaweza kuweka kizuizi katika anga yako kwa mambo unaofanya. Mimi kuna wakati nilikuwa namuomba Mungu, namwambia Bwana, Mungu naomba kama kuna kizuizi kinazuilia upenye, kama kuna mtu nilikosea, kama kuna chochote kinaweza kaa katika anga na tubu kikaondoke. Maana ukiwa mtu anakulaumiwa kila saa, anga yako haifunguki. Maana umebeba lawama mingi. Wewe ndio unasumbua watu, maana utatuliki. Unatusumbua. Unakuwa mtu msumbufu, ajielewi. Ujifahamu wewe ni nani. Na usipojijua wewe ni nani, utabaki kusumbua tu watu. Msomaji wangu twende.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali,
Basi kwa kuwa tuna karama mbalimbali,
kwa kadri ya neema mliopewa.
Oh my God, kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Amen. Kama unatoa pepo, hiyo ni karama umepewa. Kama unaponya wagonjwa, ni karama umepewa, maana tuna karama tofauti. Amen. Labda kuna mwenye anasema anataka nafasi ya ubasia, hawezi hiyo kwa sababu ni karama yake. Maana kuna nabii anaweza kuja hapa asome neno moja, alisome tu, naanza kusema naona kuna watu wana shida hapa. Nahitaji sasa kufungua anga yao.
Maana yeye si kwa neno, kazi yake ni unabii, kuombea. Anaanza kusema kuna mtu ana tatizo. Na amesoma tu neno moja. Ni karama yake, ni neema ambayo amepewa na Bwana. Haleluya.
Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Ikiwa ni unabii, tutoe kwa unabii kwa kadri ya imani. Yes.
Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu.
Ikiwa ni huduma, tuwepo katika huduma yetu. Wangapi wanakuwa katika huduma zao? Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema tunakuwa katika huduma yetu, na ni huduma ya masaidiano. Kama hujui kuimba, kuna anaweza imba. Kama hujui kuhubiri, kuna anaweza hubiri. Kama wewe si mwinjilisti, kuna anayefanya kazi uinjilisti. Kama hujui kufundisha, kuna anaweza fundisha. Maana tu viungo tofauti.
Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
Mwenye kuonya katika kuonya kwake.
Mwenye kuonya katika kuonya kwake. Kuna mama wanajua kuonya ama ndugu anakuja na kuambia, na my friend, ile njia unatembea naye si nzuri. Badilika, mkujia Yesu. Anakuelekeza mpaka anakufia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vile unavyoongelesha mtu mpaka anafeel kweli na nimekosea. Haleluya. Hata waimbaji wanapoomba wimbo, wanapoimba nyimbo ambazo hazileti utukufu, hawa ndio wanaalika mbingu, wanaleta kufeel. Ile feel inakuja ya hofu ya Bwana ndani yako, unasikia umebubujika kwa Mungu. Ni kwa sababu ni watu waliojiachilia. Maana anaposimama ndio wanaongea na mbingu. Akiimba kama mvivu, watu wote wanakuwa wavivu. Akiimba kwa kuchangamka, watu wote wanachangamka. Maana amefanyika kuwa daraja. Watu wanaalika neema katika madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa wanaimba nyimbo ambazo zinaleta feelings, ili unapopokea ule wimbo unasikia umefarijika, umeguswa, umehisi upako, umehisi neema, umehisi nguvu za Mungu, kwa sababu ni jinsi ambavyo zinaimbwa na ni mtu aliyejiandaa, aliyetayari. Na maandiko yanasema kwamba na tuwe tayari siku zote na wakati wote na muda wote.
Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe.
Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe.
Mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Oh my God. Mwenye kurehemu kwa furaha. Ni wangapi huwa anarehemu kwa furaha, lakini mwingine hata rehemu kwa furaha, anarehemu akiwa na kinungunika, anapeleka uso tu kando bana, bado hajaachilia rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunamuomba Mungu atupe rehema, na hutaki kuachilia rehema. Mtu anakukosea lakini wewe hautaki kusameheana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kama utamsamehe mwenzako, kuna kizuizi unaweka mbele yako. Hata uimbe namna gani, usifu namna gani, hauwezi pata breakthrough, maana kuna kizuizi. Hata ukija katika hapo wimbo ukiwa umebeba mtu, hiyo dhabihu Mungu akubali. Hata wewe umekasirisha mtu kule, kuja toa sadaka, Biblia inasema hata usitoe hiyo sadaka. Nenda ukatafuta mapatano kati ya huyo mtu na wewe. Kwa sababu tu mwili mmoja katika Kristo.
Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo hofu.
Oh my God. Wakristo wa siku wa leo wamekuwa wanafiki, my friend. Na Biblia inasema kwamba na pendo lisikuwe na unafiki. Lakini watu wamekuwa na unafiki mwingi. Unakuta mtu ako hapa lakini anaweza kukuchimbia shimo kwa sababu ana unafiki katika moyo wake. Unapenda mtu kwa unafiki. Hata kuna watu wanampenda Mungu na unafiki. Hautaki kumtumikia Mungu na bado unafanya sarakasi, unatenda mambo ya giza. Maana pendo lako haujampenda sawa sawa na jinsi anavyotaka. Ambia mwenzako usikuwe na pendo la unafiki.
Sikuwa na pendo la unafiki.
Hiyo ndio inaumiza mwili wa Kristo, unafiki. Kwa nini tukue wanafiki? Pateni. Hiyo roho ya unafiki ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Unafiki. Na unafiki umejaa. Unafiki umejaa katika nyumba ya Bwana na hata nje. Watu wamejaa na unafiki. Hebu rudia tena wajisikilie. Pendo lisiwe na nini?
Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu.
Pendo lisikuwe na unafiki, mlichukie lililo Ovu. Mambo mabaya muyachukie, masengenyo tuchukie, wivu tuchukie, kuoneana tuchukie. Maana hiyo ndiyo kuwa na pendo ambalo halina unafiki. Ukiona kakazi mahali unaitia mwenzako. Ukiona ka nafasi mahali kanahitaji mtu wa kazi, maana una upendo, unamshirikiza kiungo mwenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo hii hakuna watu wanafanya hivyo, wamekuwa wanafiki. Kuna mahali pana nafasi mtu anaweza nufaika, lakini hutaki kuambia mwenzako ili asinufaike, na unajidai unampendaga, kumbe ni unafiki. My friend, roho unafiki ni mbaya.
Mkiambatana na lililo njema.
Amen. Ukiambatana na lililo njema. Ndio wangapi wanataka kuambatana na jambo lililo njema? Usiseme tu kwa unafiki. Hapana. Amua kutenda jambo lililo jema. Najua wachungaji wanaona mambo, wanaweza kuombea ama anaweza kufanyia jambo na lile jambo ukaenda umeambiwa lakini ukaondoka au hujatilia maanani. Bwana Yesu apewe sifa. So nashukuru Bwana maana neno limefika. Na pendo lenu lisikuwe na nini? Na unafiki. Geukia mwenzako mwambie usikuwe na unafiki. Kama unataka kuona Mungu usikuwe na nini? Na unafiki. Unafiki ni mbaya my friend. Itakutenga na uso wa Mungu. Haleluya. Ni wangapi wana karama ya unabii? Labda unaotaga, unaonaga maono. Mtu anayeona huyo ni nabii. Na labda ujijuagi hiyo nafasi ni yako. Labda uko hapa unaonaga kuna mambo unaona lakini umekosa kutafsiri, hauelewi. Haujajua ni Mungu anakutumiaga. Haujajua ni Mungu anazungumza juu yako. Haleluya. Mwingine ana karama ya uinjilisti lakini bado shetani anamfinyilia. Anaweka uoga ndani yake. Na ukiwa muoga, shetani akishaweka uoga na mashaka, anakufinyilia kwa hizo vitu viwili. Kuna mtu ana practice nyumbani vile atafanya better, akija uoga inamuingia. Anatakiwa katika anga. Sababu kuomba kufungua. Kuna mtu amekuwa akipitia karama kama hizo za nabii. Kuna mtu anapitia hiyo nabii. Amen. Kuna mwingine ni mwinjilisti na ajielewi, yani hajui kazi yake ni gani, lakini kuna wakati unaota ukihubiri. Unaota ukihubiri, unaota ukieneza habari njema. Kama jinsi, maana mimi ni mwombaji, nikakuta na maono, nikakuta mama fulani amefinyilika, amefungwa kwenye mdomo, na mtoto wake ako hapo, nikawa nafunza yule mtoto namna ya kuomba kufungulisha mamake. Haleluya. Unamfundisha namna ya kusali ili ufungulisha mamake, adui ambaye amemwataka apate kufunguliwa. Kuna mwingine anataka kuwa mwimbaji. Unaambia Mungu, Mungu naomba unisaidie karama ya kuimba. Na tukasema ya kwamba na yule ambaye ana hizo karama na hafanyi, itanyang'anywa apewe yule mtu anahitaji. Kama ni mwinjilisti na ufanyishi kazi hiyo injilisti kazi, unanyang'anywa, tunapea mwingine mwenye anahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Niona ambao walikuwa na karama, unasikia una karama ya unabii, unaona tu unazungumza. Ni wangapi? Ni wawili tu. Amen. Ni wawili tu. Ule anahisi ya kwamba ana karama ya uinjilisti ndani yake. Unahubiri. Ni wangapi? Hamna? Ni wangapi wana karama ya uimbaji, wanataka labda pia hauna na unataka kuwa mwimbaji. Hiyo karama unataka iingie ndani yako. Ni nani hapo? Na ukiwa katika hiyo nafasi ukose kuifanya, inang'anyang'anywa, inapewa mwingine, unapokonywa na adui. Na ukipokonywa na Mungu pia anaweza kupokonya apatie mwenye anahitaji. Tusimame kwa miguu yetu. Nikitoka katika madhabahu, neema ambayo iko hapa sasa itaenda, mimi nitabakisha neema yangu peke yangu.
Kama una jambo, ni wakati huu neema ipo. Maana nikishatoka kwenye madhabahu niketi pale nabakisha neema yangu peke yangu. Lakini kwa sasa kumeachiliwa neema kwa sababu yako. Kumeachiliwa neema kwa sababu mtu fulani anataka kuwa anamtumikia Bwana, anataka kuwa mwimbaji. Unataka Bwana akufanyie jambo fulani. Hiyo neema kwa sasa ipo. Katika jina la Yesu. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Yangu